Narejea katika Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya kombe la FA ni michuano ambayo inawakabili mbeleni iliyosalia kwa upande wa wananchi. Pengine wananchi wanachama wa klabu ya Yanga, nini ambacho mnawaahidi tena baada ya kukosa Mapinduzi Cup?
Hii ya kusema tunachukua mataji yote ilikuwa ni mipango ambayo tuko nayo msimu huu. Mipango, ndugu yangu, unaipanga, lakini pia Mwenyezi Mungu anapanga ya kwake na mambo mengine yanaweza yakatokea. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba moja ya malengo ambayo tulikuwa tumeyapanga hayajatimia. Tunaendelea kupambana kuhakikisha tunatimiza malengo yetu mengine yote tuliokuwa tumeyapanga katika msimu huu, ikiwemo kutoa ligi ya Tanzania Bara, ligi kuu ya NBC na kombe la FA ambayo bado yako mbele yetu. Kwa hiyo nawaambia wanayanga tuelekeze nguvu katika mechi zilizo mbele yetu. Hakuna kukata tamaa na hakuna kufeli. Tumepoteza Mapinduzi, tunaendelea na mechi zilizoko mbele yetu. Aliyoko mbele yetu ni Coastal Union na katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara.
Taarifa hizi zinazotanabaishwa kwamba imekuwaje dakika za lala salama Johora anaingia licha katika kabumbu ni vitu vya kawaida.
Sasa umekwisha sema katika kabumbu ni vitu vya kawaida, alafu unaniuliza unataka mimi niseme nini? Wewe mwenyewe umekwisha zungumza kispoti kabisa na kiuana michezo kwamba katika kabumbu ni vitu vya kawaida.
Ndio maana
Mnataka tu kuibua mada ambazo hazina msingi.
Kwa hiyo wala uongozi hamna kinyongo chochote na kocha Cedric Kaze.
Ninyi ndio mnataka kuibua hayo mambo yenu kwa vinyongo, si ninyi ndio mnataka kuyaibua, lakini sisi tuko kawaida na kesho tunarejea kambini, tuko focused na mambo yetu.
Bwana ni wananchi Yanga, na mwishoni hapo umesikia Hassani Bumbuli ni juu ya mechi ya jana baada ya kufanya mabadiliko ya golikipa Johora kuchukua nafasi ya Msheri, alitabaisha kwamba hayo mambo sio, lakini yote kwa yote lisemwalo lipo, kama halipo basi ndio hivyo tena, lakini pia lazima uheshimu kile ambacho yeye amekizungumza.
Kama halipo.
Lakini pamoja na hilo pia Mwanaidi ndani